Bondia Tyson Fury anasema kwamba hana shaka iwapo atakutana na kupigana na bondia Anthony Joshua baada ya mazungumzo ya awali kuvunjika hivi karibuni kati ya wawili wao mabondia wa uzito wa juu kuhusiana na pambano lao kubwa kabisa. Timu ya Tyson Fury pamoja na Joshua ziliingia katika mazungumzo mwezi uliopita kuhusu pambano hilo ambalo lilitarajiwa kufanyika mwezi Desemba, lakini mipango hiyo ilisitishwa haraka na mfalme wa Gibbs Tyson Fury sasa anatarajia kupigana na bondia Derek Chisora kwa mara ya tatu katika pambano litakalofanyika katika uwanja wa Tottenham Hotspur mnamo Desemba 3. Akizungumza katika Talksport siku ya Alhamisi, bondia Tyson Fury alikiri kwamba pambano la baadaye kati yake na Anthony Joshua huenda lisiwe tena katika kadi. Sidhani kama nitapigana na Anthony Joshua, ni ngumu sana kukubaliana na hilo. Pambano la Tyson Fury na Chisora linafaa kuwa pambano lake la kwanza ndani ya miezi 8 baada ya kuonekana ulingoni kwa mara ya mwisho alipompiga Dillian Whyte katika uwanja wa Wembley mwezi Aprili. Kufuatia pambano hilo, Tyson Fury alitangaza nia ya kustaafu mchezo wa ngumi, lakini sasa ameamua kurejea katika ngumi. Kielezea kurejea kwake, Tyson Fury alifichua kuwa hakufurahi kustaafu kwake kwa muda mfupi, hivyo ikawa uamuzi rahisi kwake kurejea katika ngumi. Na sasa anasema kwamba ana mapambano mengine 10 kabla hajaamua kustaafu. Niko hapa hadi ng'ombe warudi nyumbani, akimaanisha mpaka umri wake uende zaidi. Ninaweza kuwa na mapambano mengine 10, kitu pekee kinachofanya nipende ngumi. Mapambano mawili yanayofuata ya Tyson Fury tayari yanaonekana kupangwa, huku bondia huyo mwenye umri wa miaka 34 atapigana na Chisora mnamo Desemba kabla ya pambano ambalo linapendekezwa pia na Alexander Usyk mapema 2023. Lakini pia hapo awali alizungumza kuhusiana na pambano linawezekana kati yake na bondia Joe Joyce ambaye alimchapa Joseph Parker mwezi uliopita. Kwa hiyo ndio hivyo, bondia Anthony Joshua amefichua kwamba ana mapambano mengine 10 yajayo katika maisha yake ya ngumi, lakini anasema hatarajii kama Anthony Joshua ni mmoja ya watu ambao watapigana nayo katika mapambano hayo 10 ya uzani wa juu. Katika hatua nyingine, bondia Tyson Fury anasema kwamba Derek Chisora ni bondia mzuri kama alivyo Alexander Usyk. Tyson Fury anasema kwamba anamkadiria Derek Chisora kama bingwa mmoja wa uzani wa juu Alexander Usyk kabla ya pambano lao la tatu huko London mnamo Desemba 3. Nini mtazamo wako kwa haya aliyosema bondia Tyson Fury? Kwanza kuhusiana na mapambano yake 10 yajayo, huku akisema kwamba hatarajii Anthony Joshua kuwa ni mmojawapo ya mabondia atakayopigana naye katika mapambano hayo 10, lakini la pili akisema kwamba Derek Chisora ni bondia mzuri kama alivyo Alexander Usyk. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika uwanja wa message au to DM, utuachie mawasiliano yako nasi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.